Kumuona Polepole, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nina imani yangu sasa kwamba wale wanaostahili kwenda hija wataanza kujiandaa ili katika siku za usoni wajue hija nayo ni kitu muhimu katika nguzo za Mwenyezi Mungu alizotupa sisi. Ninafahamu Mheshimiwa Kikwete ananiangalia, lakini nafikiri ameshaenda hija. Ameshaenda hija. Mheshimiwa Kikwete, njoo wasalimu kidogo hapa wazee. Naona mzee Swaumu imemchosha, lakini aseme tu angalau kidogo. Karibu.
Takbir. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kila kitu kwa wakati wake. Nidhamu inasema akishasema rais hakuna mwingine anayetia neno. Na wewe sasa hivi ndio mkubwa wetu. Mdogo, lakini wewe ndio mkubwa wetu sasa hivi. Lakini mimi kwa niaba ya Waislamu nikushukuru sana kwa kuja. Kuja kwako kunathibitisha mshikamano uliokuwepo katika taifa letu. Waislamu na Wakristo tunaishi nyumba moja, tunaishi nchi moja, hatubaguani. Na ndio mazoea yetu. Sisi Dar es Salaam hapa tunaishi nyumba za vyumba sita. Chumba kimoja kuna Waislamu, cha pili kuna Mkristo, cha tatu kuna mwingine bado hajafungamana na upande wote. Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu wa taifa letu kuja kujumuika nasi ni jambo ambalo kwetu ni faraja kubwa. Lakini faraja kubwa zaidi ni maneno uliyoyasema ya kusisitiza umoja, kusisitiza mshikamano baina ya watu wa Tanzania wa dini zote, wa madhehebu mbalimbali. Nakushukuru kwa ahadi yako kwa taasisi yetu ya Al-Hikma. Wanafanya mambo mazuri sana, wanafanya mambo makubwa. Wametoa ombi kwako, walilichomekea tu, maana Sheikh Kishki hakutakiwa kusema, alialikwa mufti kusema, yeye akapachika pale katikati, lakini kayasema yake na wewe umeyasikia, na mimi sina zaidi ya kusema asante sana. Endelea na moyo huo, uendelee kujenga mshikamano wa taifa letu na watu wake. Mahadha salam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asante sana mzee wetu Mzee Kikwete. Mzee Mwinyi, wasikie sauti yako tu baba. Tafadhali baba. Hii taasisi umeilinda kwa miaka mingi, njoo angalau wasikie sauti tu.
Ndugu zangu mliohudhuria katika ukumbi huu nyote, assalamu alaikum. Hapa Mheshimiwa Kikwete kasema maneno mazuri sana na ya desturi yetu kwamba mahala akishasema mkubwa huwa ndio mwisho wa maneno. Maana sijui niseme nini hata lifanane na yaliyosema yeye au lishinde yaliyosema yeye. Katuhimiza tushikamane, katuhimiza tulinde umoja wetu, tulinde Masikilizano yetu, tulinde salama yetu, tupendane, tushikamane, tuwe wamoja. Hakuna la zaidi tunalohitaji katika nchi kama hayo. Lobakia mimi sasa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotuongoza katika awamu ya tano. Kila nikikaa hustaajabu, huona maendeleo makubwa ya gharama kubwa yanatendeka katika muda mdogo. Sasa kama lipo la kusema, niseme Mwenyezi Mungu amjalie kasi hii iliyopo isirudi nyuma, iendelee vivi hivi. Miaka mitano ikimalizika, tukitazama tuone tulikuwa wapi miaka mitano ya juzi na leo tuko wapi. Sikwambii tena miaka mitano mingine ijayo.